Kumekuwa na zile propaganda lakini pia na maono na utabiri mkubwa sana kwa Kigogo katika mitandao yake ya Twitter, lakini pia hata kwenye mitandao yake ya Instagram, yani kwamba at any time kwamba ndugu yetu mwana Chadema Freeman Mbowe mwenyekiti, yani kwa upande wangu naona sidhani kama ni jambo ambalo linawezekana kwa mwenyekiti ambaye wa Chadema kutoka kwenye chama chake na kwenda kwenye chama cha CCM. Na katika pointi na katika fakti ambayo Kigogo inazidi kumpa nguvu na mashiko ni kwamba kwa sasa hivi kumekuwa na kimvurugano ndani ya chama Chadema, ni kwamba kumekuwa na yale makundi ambayo yamekuwa yakipingana wao kwa wao. Of course kiubinadamu na kwenye changamoto ambazo hazikwepeki katika maisha ni jambo ambalo nafikiri sio la kushangaza sana, lakini ni uhalisia ambao siku zote hauwezi kukwepeka, kwa sababu kama ni kuingiliana kimgongano na kutofautiana katika sera na hoja tofauti tofauti ni jambo ambalo nafikiri bila shaka sio tu kwa chama Chadema, lakini pia hata katika maisha ya kibinafsi ambayo amekuwa akiendelea katika maisha ya kila siku. Lakini kwa hii tafsiri na kwa huu utabiri wa mwenyekiti Freeman Mbowe kwenye chama Chadema kuondoka kwenye chama chake na kuelekea kwenye chama cha CCM, yani kama unavyozidi kuona ni kwamba yani eti inafikia muda ambao Mbowe anahamia chama cha CCM na hawezi kushauriwa. Yani ukisikia sitaki nishauriwe kama nyimbo ya Mbosso, basi nafikiri kwa muda huo mambo yatakuwa vile vile, mambo yatakuwa ni murwa. Na katika maisha siku zote usimalize maneno, anakwambia, na hakuna jambo linaloshindikana. Hivyo kwa asilimia kubwa watu wengi watapinga, na hata mwenyewe pia nitapinga kwamba Mbowe hawezi kwenda CCM kwa wakati kama huu, japokuwa kutokana na mvurugano na changamoto ambazo sasa hivi zimekuwa zikitokea ndani ya chama Chadema, huenda ikawa ni mwanya ambao watu wengi wanazidi kuona kama utabiri mkubwa katika mwaka wa 2024. Tukutane kwenye comment.